Jamani, kuna watu hawana uwezo kabisa, itakuwaje hizo gharama mmeweka juu?
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Serikali inatambua hilo na imeshalizingatia kwamba itaweka utaratibu wa watu kuingia hatua kwa hatua.
Mm.
Sio kwamba tukianza hiyo Julai basi watu wote wataingia siku hiyo hiyo.
Mm.
Hapana, tutaingia hatua kwa hatua, lakini familia zile ambazo hazina uwezo kabisa, familia na ni serikali imeweka utaratibu ambao utakuwa unafanana kidogo na ule wa TASAF, kutambua zile familia kwa kushirikisha jamii yenyewe na viongozi katika ngazi ya mitaa na vitongoji, ili zile familia ambazo hazina uwezo ziweze kukatiwa bima na serikali yenyewe, ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania hamna anayekosa matibabu, kila Mtanzania awe na uhakika wa matibabu.
Mm. Hatua. Ndio.
Lakini hii pia itatoa fursa kwetu sisi ambao pengine tuna uwezo kidogo kutoa sehemu ya sadaka yetu. Kwa mfano, labda niko kanisani, niko msikitini na pale kuna familia haijiwezi, badala ya ile 340,000 kuitoa kama sadaka pale kanisani au msikitini, naamua kuwakatia wale bima, ambapo ile familia hawajiwezi inakuwa ni sehemu ya sadaka yangu kuhakikisha kwamba mwaka mzima wana uhakika wa matibabu.
Mm. Yeah. Mm. Ambao hawajiwezi. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Lakini ndugu zetu, kwa sababu kwa mfano dada Martha hapo, nina uhakika kuna ndugu uko nao wakiumwa, yani anayeingiliwa ni wewe.
Mm. Yeah. Mm. Ni mimi ndio, ndio.
Sasa watu kama wale, ina maana ni uchaguzi wako wewe, wawe hawana bima ili wakiugua utoe pesa kutoka mfukoni mpaka ufilisike, au uamue kuwakatia bima.
Bima.
Kwa hiyo ina maana tutawakatia ndugu zetu, tutakatia watu wasiojiweza kadiri kila mmoja alivyojaliwa na alivyo na uwezo.
Mm.
Kwa hiyo tunafikiri hii itakwenda kuhakikisha kila mmoja anaguswa kwa namna moja au nyingine.
Mm.